Christ done, chochote ambacho Kristo alikuwa anakifanya, alikuwa anakifanya kwa ajili yako, si kwa ajili yake.
Yes.
Haikuwa kwa ajili yake. Sasa nimesema ni ufunuo wa yote ambayo ametenda kwako na kwa ajili yako. Na pia ni nini anatenda? Maana bado unajua kuna kazi bado Kristo anatenda kupitia wewe. Unajua hivyo? Kuna mambo ambayo Mungu anazidi kutenda kupitia waamini. Haleluya. Kwamba watu wanazidi kupokea injili kupitia sisi wakati ambapo tunahubiri. So kuna mambo kadha wa kadha bado Mungu anatenda kupitia sisi. Hivyo basi ni lazima ukuwe na ufahamu wa nini ambacho anatenda. Hiyo ndio unapata kuwa katika ukuaji wa neno. Katika ukuaji wa kiroho, sorry. Ukuaji wa kiroho unakuja ama utakuja kwa kumjua Kristo, Yesu Kristo ni nani, ufunuo wa yote ufunuo wa yote ametenda kwako na kwa ajili yako, na pia ni nini anatenda kwako ama kupitia kwako. So unajua tunaangalia kwamba hii ni fundisho. Haya yote ambayo unaona haya tunaongea, ufunuo huu, ukuaji huu unakuja aje? Kupitia tu fundisho. Sasa hivi, that's why we said ni lazima unapotafuta kanisa utafute kanisa ambapo neno la Mungu, fundisho na neno la Mungu linapewa kipaumbele, linapewa uzito mahali pale. If not, my friend, I can beg you or I urge you, that is not the church to fellowship with. Hallelujah. Because hautaweza kukua. Unajua kuna ile inaitangwa stunted growth kwa Kisungu. Yaani unakuta kuna hata watoto, unakuta mtoto ako na miaka 8. Si kwamba sina ubaya kwamba naposema hivyo ama sina. Unakuta mtoto ako na miaka 8, mtoto mmoja, kuna mtoto mahali ako na miaka 8 na kuna mwingine ako na miaka 4. Lakini vile ambavyo wanatoshana ni the same katika ukuaji wake, si katika miaka. So hiyo ndio inaitwa stunted growth. Huenda stunted growth inaweza letwa na nini? Kuna mambo mengi ya kuleta stunted growth katika hata maisha ya kawaida. Najaribu, bado niko katika fundisho ya hiki ambacho nazungumza hapa. Nataka kukupa mfano wa kile ambacho nasema kwamba huwezi pokea ukuaji na ukuaji huu unakujaje. So stunted growth inaletwa, stunted growth ni ile unakupata mtoto anakuwa tu, yani growth yake, ukuaji wake, yani ni very poor. Yani unakuta mtoto ako na miaka 8 lakini ukimwangalia unalinganisha na mtoto wa miaka 3 ama miaka 4. So stunted growth sometimes inaletwa maybe na wakati ambapo mama ya huyo mtoto alikuwa mjamzito, kuna vitu maybe alikula zika affect mtoto. Kitu ya kwanza, stunted growth hiyo. Ama wakati ambapo mtoto amezaliwa, bado kuna vile ambavyo alishi poa, yani lishe yake ni poor. Lishe huyo mtoto ni poor. I think kwa science na huenda ni primary schools hiyo mambo huenda mwalimu amekutana nayo ama atakutana nayo. Maana shukuru hata tuko na mwalimu. Maana hata mwalimu wa mambo ya nje ya kawaida si, na pia tuko na walimu wa neno la Mungu. Tumebarikiwa jameni. So hiyo stunted growth inaletwa hata na lishe, the kind of chakula ambayo huyo mtoto analisho anaweza kupata kuwa na stunted growth. The same case, ili upate ukuaji wa kiroho lazima ukue na lishe bora, na hii lishe ni fundisho sahihi la Mungu, la neno la Mungu. Haleluya. So unajua kuna watu ambao, kuna waamini ambao ni stunted growth. Wewe ambaye leo hii unakuta muamini ako na 15 years akiwa ameokoka, na wewe ambao umeokoka miaka 2, unajua una muliko, lakini unasikia akikwambia sasa wewe umeokoka juzi utaniambia nini? Achana chenye nakwambia.
Ni kile ambacho umekuwa ukikula hiyo miaka na kile ambacho mimi nalisha hiyo miaka. Ndio nikapeana mfano kwamba mtoto wa miaka 8 anaweza kuwa ameliko, yaani mtoto wa miaka 3 anaweza kuwa ameliko mtoto wa miaka 8. So ina maana kwamba hata kama uko na miaka mingi kuna kitu unajua zaidi, huwezi sikia.
Hii nasema tu kwa makusudi. Kuna juzi Azimio wakienda kwa ICC, eh? Kulikuwa na wahubiri wawili, wa Muislamu na mhubiri wa Kikristo. Maombi yao ilinishangaza. Maana walipoomba waliekemea pande moja.
Mm.
Nikashangaa mpaka wakataja vile Azimio baba amechukua kiti tayari. Sasa nikajiuliza, mhubiri kabisa una kanisa kubwa na watu wengi, alafu unaweza omba maombi kama haya kweli?
Mm.
So inamaanisha kwamba licha kuwa na umati mkubwa aliyokuwa kitambo, huyo jamaa kwa empty bwana, hajui kitu kabisa.
Anahitaji malisho.
Maana kuomba kwako kunadhihirisha wewe ni nani.
Mm.
Umejifunza mpaka umejifunza kwenye umetoka mpaka wapi, umejifunza nini? Wewe si itu mpaka nikaanza kujiuliza kama ni mimi ningeitwa ningeombaje? Si ndio? Maana ukiitwa wewe unaona hawa watu wanapikana, kuna milengo miwili, kila mtu asema amewini. Amekwambia uende kuomba maombi. Utaombaje kuekemea huo mrengo? Kama wewe ni mtu wa Mungu unafaa uombe, tumia hekima kuomba, tumia neno la Mungu kuomba. Neno maombi ni ya kila, asema ombeni kila mu. So mimi nitatandika maombi tu watu wapate injili, watu waokoke. Naombea kwamba mioyo yenu ijitishe katika neno la Mungu.
Mm.
Tunashukuru kwa ajili ya amani, tunashukuru kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Wacha kuzungumza kwa ajili ya ushindi wao, kwa sababu tayari hawajashinda na wenyewe wanajisema wameshinda. Wewe unataka watu wapikane. Unajua watu waliwanukuu vibaya mpaka leo. Maana walizungumza na wakaomba kwamba wameshinda, na mwisho wamewatangaza kwamba hao ndio washindwa. Sasa wewe mhubiri utakaje?
Na mwenye alitoa unabii, na mwenye alitoa unabii kwanza kwa madhabahu akasema Raila ndio anaenda kuwa president.
Na the same
Mimi hata singekuwa niko kwa hiyo kanisa, ningekuwa nimeenda.
Na the same mwenye aliomba kwenye kusanyiko la Azimio ile ICC ni yule ambaye alimtawasa kinara wa Azimio na akamvalisha mpaka nguo za kikuhani.
Yes.
Unaona? So ulifanya kazi bure as a prophet. Bwana, tustiki kwenye kazi ya Mungu, tusienda kwa vitu ambavyo havitatusaidia. Unajiondolea udhamana, unajitunisha, unajiaipisha, na zaidi ya yote unaipisha mwili wa Kristo.
So unaona au licha ya kuwa unaona kama wale walikuwa naomba, by the way, hata kabla nisaliwe wengine nilikuwa nawasikia wameokoka ama wako ni wa sasa wengine sijui ni maaposto.
Yeah, wanajiita maposto, manabii.
Maaposto. Sasa unakuta aposto mzima ako in stunted growth. Maana yeye ukuaji wake. Sasa alafu ukimwambia, ukimapproach anaanza kuambia sasa utaniambia nini? Si issue na kwamba uko na miaka mingi. Ni issue na kwamba umefikia ufahamu wako umefikia wapi? Kiwango cha ufahamu ambao unajua kuhusu kazi timilifu ya Kristo ni nini? So kuna watu wengi by the way, yamkini mabishopu, yamkini akibishopu, yamkini mareverendi, yamkini maaposto. I don't know who gave them those titles. Yamkini the prophets, yamkini the evangelists, yamkini whoever they are, wako in a stunted growth even today. Hallelujah. Because hata ukienda umuulize akuelezee msingi thabiti wa wokovu, he cannot tell you. Hawezi. Atakwambia wokovu ni kujikana. Kwanza unajitenga na mambo sijui ya dunia, ulevi, sijui nini, hiyo ndio utaokoka. Kweli ni sawa. So tunaona kwamba ukuaji unakuja katika hiyo hali ya kwamba katika ufahamu unapata ufahamu. Pia utaona Paulo alikuwa anafanya follow up kwa kile ambacho alikuwa amefundisha. Unajua, by the way, wakati ambapo unafundisha, ambaye wewe umepewa fursa ya kuwa na kundi ambalo unalisha kama mchungaji, kama mzazi, you need to follow up. That's why unaleta wakati ambapo kama mchungaji Unataka kufungua huduma na uko na watu ambao uko na wao, you need first of all to know that huyo mtu amefikia wapi katika fundisho. Lakini hiyo inakuja by the way, hii imekuja kwa by the way. Hiyo ilikuwa tu. Tusome Waefeso 1:17 hadi 21. Utaona Paulo, nimesema utaona Paulo alikuwa anafanya follow up kwa kile ambacho alikuwa amefundisha. Ni vyema sana tufanye follow up. Anasema 17 ya Waefeso 1, Ephesians 1 chapter 1 verse 17 to 21. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kitu cha kwanza Paulo alikuwa anaombea watu wafanye nini? Wapate roho ya hekima. Si kwamba eti tupoteze wokovu. Si hata kwamba anawaombea wakuwe na magari makubwa. Si kwamba Paulo anawaombea kwamba wakuwe na ndoa ambazo ziko na amani. Haina maana kwamba Paulo alikuwa na follow up katika maombi yake na katika kuangalia kile ambacho amefundisha, akiwaombea kwamba wafanikiwe katika maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ni juhudi zako first of all, usisahau hicho kisisame kwako, yani kisipotee kwako. Ufanisi wa hapa duniani wa maisha ya kawaida ni kwa juhudi zako. Pende usipende. Si katika kupokea. Si katika I receive, si katika I receive. You will receive miaka nenda, miaka rudi, na you will not receive. So ni juhudi zako na mipangilio yako ambayo utaweka katika maisha haya. Hallelujah. So tunaona kwamba Paulo afuatilia watu kwamba ama awaombei kwamba eti wafanikiwe. Licha ya kuwa mchungaji haina maana kwamba hawezi kuomba ufanikiwe. Anaweza kuomba na wanaombanga by the way. Wanaomba tufanikiwe, yes. Lakini hiyo sio kipaumbele cha kile ambacho anatuombea. Sio kama tunaelewa. Sijasema kwamba mchungaji ni makosa ama afai kuomba kwamba waamini wafanikiwe katika ama wakuwe na ufanisi katika maisha yao. Lakini hiyo sio kipaumbele ya maombi kwa waamini. Sio kama inaingia. Sio kipaumbele. Yes, ataomba, lakini kipaumbele chake na uzito wa maombi yake ataegemea katika ufahamu na katika shauku ya waamini wakuwe, aswa kama ni kundi lake, wakuwe na shauku zaidi katika neno la Mungu. Hiyo ndio atapea kipaumbele na uzito. Haya mengine yatakuja kama by the way, azungumze, maana maneno yake pia yako na nguvu hata katika maisha ya kawaida. Usisahau hilo. So alikuwa anaombeaje? Haina maana kwamba Paulo hakuwa amewaombea wafanikiwe by the way. Hatuwezi thibitisha kwamba hakuwaombea wafanikiwe katika maisha ya kawaida. Si ni kweli? Hatuwezi kataa hilo. Hatuwezi kataa hilo. Lakini hiyo haikuwa na maana. Kile kilikuwa na maana ni hichi ambacho aliandika hapa, anasema kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi nini? Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. That is the prayer ambayo anaomba. Anaendelea akisema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na ustani na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. So tunaona kwamba Paulo alikuwa anafanya follow up ya kile ambacho amefundisha, anazidi kuombea, akikutana na wao hata anawakumbusha kile ambacho amewafundisha. So ni vyema na ili katika ukuaji wao wapate kukua, si kwamba unakuta bana, yani injili inakuja kama by the way katika kanisa la mahali. Yani mchungaji anapiga tu injili ni kama tu by the way, ni kama tu by the way. Unakuta kuna kanisa ambalo mahubiri ni kama by the way. Yani inapewa dakika 5, dakika 10, yani ni kama si lazima, yani si lazima. Bora tu amefanya ukombozi, amefanya utakaso, amefanya sijui Healing ambayo anaita healing and deliverance, anaita ambayo sijui katika kukomboa ama vitu, hiyo ndio kipaumbele. Yaani neno, fundisho la neno ni by the way kwake. Hiyo si kanisa, hiyo sio kanisa na uwezo kama. So anasema aje? Anawaambia kwamba amekuwa akiwaombea kwamba wapate roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Yeye nani? Kristo. Haleluya. Katika kumjua, hiyo ndio maombi ya waamini. Na kumjua huku si kumjua, unajua hakuna mtu ajui Mungu. Unasikia hata mchawi, hata mtu hajaokoka, si katika kumjua eti kwa majina ama kwa letters. Wala hajui Mungu. Hii kumjua huku ufunuo, anasema roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kumjua aje? Kwa kujua kile ambacho Kristo amefanya, kazi timilifu ya Kristo. Hiyo ndio anazungumza. Si kujua kwamba Yesu, ndio kuna wengine wanaogopa Mungu kwa sababu ni muuaji.
Ama tuseme hivi, wewe umesikia fununu kuhusu Mungu na unasema unamjua na unamhubiri huyo Mungu, ama umejifunza vibaya kuhusu Mungu, maana kumefundishwa vibaya. Sasa je, unamjua Mungu yupi sasa? Unamjua huyo Mungu, unamjuaje? Chukulia kwamba mfano umesikia wamesema Mungu haui na hajawahi ua. Mungu apanish watu, apigi watu na magonjwa kuwatesa ili wapate kunyenyekea. Alafu sasa wewe huwa unasema mambo hayo kwenye pulpit, unafundisha wengine. Je, una personal revelation kuhusu kwamba huyo Mungu si muuaji ama ni kusikia tu ulisikia? Imekufikia mahali sasa wewe umepatikana kwenye changamoto, magonjwa nini na nini, umelala kitandani. Sasa watu wanakuja wanakuambia kuna Mungu lazima aogopwe. Mungu huwa ananyenyekesha watu kupitia magonjwa. Na wakati mwingine ukienda vibaya, Mungu huyu anaweza akakuadhibu pia. Je, unaweza ukasimama ukawaambia kwamba si ukweli, ninayemjua Mungu ninayemjua hana hizo character, ama utafika mahali uanze kudoubt? Ni kweli inaweza kuwa, ni kweli kuna vile nilitembea vibaya ndio nikapatananga na hii changamoto. Ehe. So wewe, maanake hauna personal revelation kuhusu huyo Mungu. Unamfundisha Mungu na kumhubiri Mungu usiye mjua kwa kina. Kwa sababu umepatikana kwa changamoto, watu wanakuja wanakushawishi mpaka unakubaliana na wao, kweli inawezekana huyu Mungu anaweza kuwa anataka kuniinua. Kuna uwezekano mwingine amesema kweli unaweza kosea, Mungu akakupunish, akakujaribu. So napitia kwenye majaribu ya Mungu. Na kuna uwezekano nimetembea vibaya, sijafanya vile Mungu alitaka nifanye, Mungu amenipika na magonjwa kunitazamisha kile alikuwa anataka nifanye. So inamaanisha kumbe wewe hauna ufunuo wako katika huyo Mungu. Story ulizo nazo, story zilizokujaa ni story ambazo wewe umezisikia kwa watu. Maana kama na ufunuo kuhusu Mungu haui, hata ukinikuta ninalemewa vipi, hata niwe kwa changamoto vipi, ukaja kunihubiria Mungu anayeua, ndakwambia si yule ambaye mimi nahubiri, si yule aliye ndani yangu. Changamoto niliyo nayo inaweza ikapata kila mtu. Usihusishe Mungu naye mhubiri ama Mungu naye mjua au Mungu ndiye naye kwa habari ya mateso yangu. Mateso ni ya kila mtu na kila mtu anaweza akajikuta katika hali kama hii. Tusimtoa Mungu pale.
So hiyo ndio kumjua Mungu. Hiyo ndio alikuwa na maana kwamba wakuwe na hiyo roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu. Maana kumjua Mungu ni katika kujua yeye ni nani. By the way, kuna mambo ambayo Mungu hawezi fanya. Mungu hapitishi watu kwa mateso ili kwamba wabariki. Hebu niambie, hebu mfano, mtu anakuambia kwamba unapitia haya maana Mungu anataka kupeleka utukufu mwingine. Na kuna wengine wako katika hiyo hiyo utukufu, unaniambia anataka kunipeleka na hawakupitia. Kwani Mungu ni mbaguzi aje? Kwa nini mimi anipitishie ili anifikie mahali ambapo mwingine hakumpitishia? So hiyo ndio kumjua. Ukishajua vitu kama hizo, hapo ndio utajua. Na ndio maombi yetu kila siku. Waamini Na si katika maombi tu. Unajua by the way, hata kama utaomba huwezi kuwa na huo ufahamu na hiyo maarifa. Maarifa haya na ufahamu huu na ufunuo huu unakuja kwa njia moja peke yake mahususi. Maombi si kwamba haifai, maombi tutaomba. Na kwanza maombi ni zaidi. Kwanza si tumeambiwa kwamba tuombe bila kukoma. Lakini njia mahususi ya kupata maarifa haya na ufunuo huu na hekima hii ni katika fundisho la Kristo. Haleluya.
Yes.
Na ni katika msingi wa kile ambacho mitume wamefundisha. Haleluya. So iko sawa hapo. So tunaona kwamba anaomba hivyo. Unapokaa, unapookoka lazima uone unakuwa kiroho. The moment umeokoka unafaa kuona na kushuhudia kwamba unakuwa kiroho. Unakuaje? Unajua miaka mingi, unajua sasa hata ndio naona kama tumeanza kujua yani tumeokoka, yani sijui miaka mingi ambayo tumeokokea, unajua tunaweza shuhudia kwamba hatukuwa tunakuwa kiroho. Maana unakuta kwamba tulikuwa tunasema tunaishi katika imani. Mfano, tulikuwa tunasema tunaishi, kwa mfano tulikuwa tunasema tunaishi katika imani. So imani gani? Imani kwamba mwenye imani wangu ataishi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Yeah.
Imani gani? Tunaanza kuweka imani.
Na akisita sita basi. Wewe nasema si akisita sita sijui nini.
Na haki sita sita sitapendezwa naye, kitu kama hicho. Ama sio hata kuna mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na mwenye nia mbili sita sita kwa mambo yake yote. Hiyo sio moja iko kwa Efeso, ingine sio iko kwa Warumi. Hiyo ya mwenye nia mbili sio ni kwa Yakobo.
Ya kusita sita anasema hivi, Waebrania 10
Waebrania 10.
anasema kuanzia verse 38, anasema lakini verse 38 anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Sasa shida ni hawapendi kuendelea, maana ukiendelea mstari wa 39 anasema hivi, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
Ehe. Yeah. Hallelujah.
Kwa hiyo huwezi ukamwambia muamini akisitasita.
Yeah.
Mwamini asita siti na hawezi sita by the way.
Yes. Ah.
So unakuta hatukuwa tunakuwa kiroho. Maana kwa tulikuwa tunahubiria kina nani? Sio waamini.
Waamini.
So kwa maana kwamba tunaweza kushuhudia kwamba hatukuwa tunakuwa. Tulikuwa mahali pamoja, tunazungukia mahali pamoja. Unaona ile maji inakaanga mahali pamoja. Yeah, stagnant water. So tulikuwa in that state kwamba hatusongi, lakini kwa akili zetu za kiupuzi tulikuwa tunaona tunasonga mbele. Katika ujinga wetu, yani katika ujinga wetu tuseme, si wa ujinga wa mwingine, maana licha ya kuwa yes kuna aliyekuwa anafadhili ama kuna wale ambao walichangia, na tuwalaumu, ni katika ujinga wetu. Maana kitu cha kwanza hata hatukuwa tunatumia akili ya kawaida by the way. So tulikuwa na ujinga. Maana kuna mambo mtu anaweza kuambia kabisa tu kama uko na akili timamu hawezi kudanganya. Mfano, mtu akwambia kwamba hii mwaka kabla uishe, aminia kwamba utakuwa na gari. Mfano, uaminie kwamba utakuwa na gari. Kitu ya kwanza. Kama uko na akili kabisa timamu, kitu ya kwanza anayekuambia uaminie hii mwaka utakuwa na gari, yeye hana. Yeye amekosa imani. Kitu ya kwanza, yeye hana. Kitu kingine, kuna mwingine ambaye ako na hiyo gari ambayo unaniambia nitakuwa nikiaminia nayo, kuna mwingine ako nayo hajaaminia. So kama uko na akili timamu, that's why nimesema katika ujinga wetu. Maana licha ya kuwa tulidanganywa, hatukutumia akili.
Tukubali tu. Maana tulikuwa tunaambiwa tu mambo tu. Kabisa tu unaona tu unadanganya lakini huwezi ongea. Huwezi uliza swali, unakaa tu. Yaani unaona mtu yani anakukanyaga, anakuweka box. Yaani tulikuwa tumewekwa box kabisa.
Hata wewe sijua, hatuko ungejua kama ni uongo kwa sababu hauna kina kwenye neno la kweli la Mungu. So hatungebainisha kujua hii kitu ni sawa ama si sawa. Sisi tulikuwa tunaona ni sawa.
Nimesema ni katika ujinga tu. Tukubali kwamba katika ujinga ambao tulikuwa ndani. So unapookoka lazima uone unakuwa katika ama unakuwa kiroho, unakuwa kiroho. Waamini hawana changamoto ingine ila ya ufahamu, sio ya imani. Waamini hawana changamoto ingine ila tu ya ufahamu na sio ya imani. Waamini hawana changamoto ya imani jamani. Kila ambacho waamini wako nacho, wako na changamoto ni katika ufahamu. Ni ufahamu wako na changamoto. Wako na changamoto katika ufahamu, katika nia zao, katika maarifa. Maarifa ndio unakuta kwamba ndio changamoto muamini ako nayo ya ufahamu. Sio si katika imani. Imani kwao ni kamili. Imani kwao ni kamili. Waamini hawana changamoto ingine ila ya ufahamu, sio ya imani. Kwamba imani kwao ni kamili. Imani kwao ni kamili. So unakuta ni changamoto. Changamoto mahali ambapo ipo ni katika ufahamu. Na changamoto hii kuondolewa ama kukuondoka kama muamini si kufunga. Si katika fasting na si katika kuomba kwingi. But I'm not saying, unajua shida ni na kwamba tu nikirudia, maana kuna watu ambao sio wako na masikio inakaa aje. Wanasema chenye unachosema. Nimesema kutoka katika hii changamoto ya ufahamu, si katika kufunga na si katika kuomba kwingi. Kutoka katika hii changamoto ni katika fundisho. Kile ambacho kinatoa muamini katika changamoto hii ambayo alio nayo ya ufahamu ni katika fundisho la Kristo. Haleluya. Lakini sina maana kwamba asifunge wala asiombe. Hiyo ndio shida ya watu wengine. Unasikia mtu anasema kitu ambacho hujasema. Kwa sababu mmesema eti changamoto ya ufahamu ya muamini haiko katika kufunga ama haiwezi ondolewa katika na kufunga na kuomba. Wewe mimi mtu anasema kwamba nimesema muamini asiombe. Ni watu wengine funny. Nimesema kwamba waamini hawana changamoto nyingine ila tu ya ufahamu, sio ya imani. Imani kwao ni kamili. Na changamoto hii ambayo waamini wako nayo ya ufahamu haiwezi toka kwa kufunga na kuomba, bali inatolewa na fundisho ama inamalizwa na fundisho. Unaona Paulo anataka wawe na maarifa. Paulo hapa anataka hao waamini wawe na maarifa. Anataka wawe na maarifa. Unaona? Kwamba si kwamba aombi waongezewe imani katika wokovu ama ya wokovu. Aombi hicho. Kile Paulo anachoomba ni kwamba wawe na maarifa zaidi katika kumjua yeye Kristo.
Wachue.
Unaona? Hiyo ndio ombi Paulo akona anaomba kwao. So mtu asipokuwa na maarifa ya Mungu sahihi hawezi kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Tutakuja kuelezea zaidi, acha nirudie. Mtu asipokuwa na maarifa ya Mungu sahihi hawezi kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Mtu asipokuwa na maarifa ya Mungu sahihi hawezi kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. First of all, kabla tuende sana, muamini ametimilika ndani ya Mungu, ndani ya Kristo. Yeye ni mtimilifu, hana kasoro ndani ya Kristo. Lakini anaposema utimilifu wote wa Mungu, kuna mambo ambayo usipokuwa na maarifa Yatakusumbua. By the way, ndio utaanza kuona kwamba wakati ambapo unapitia changamoto, unaona Mungu ndiye anayekupitishia. Unajua hujatimilika kwa utimilifu wa Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho tunazungumza. Katika nia yako bado haijatimilika katika utimilifu sahihi ama utimilifu wote wa Mungu. Nisomee Waefeso 3:19. So mfano wakati ambapo unakuta maybe kuna magonjwa fulani, unaanza kuona sasa wewe Mungu kuna vile ambavyo ulikuwa umesusia katika huduma, katika kujitoa, katika kujicommit, katika utumishi. Unaona kwamba Mungu ndiye anayekupiga na hayo magonjwa ili akurekebishe. Hiyo ni kumaanisha kwamba hauna utimilifu wote wa Mungu. 3:19 wa Efeso
Waefeso 3:16 anasema hivi.
19, 19, 19.
Oh, sorry, 19. Anasema na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Unasikia? Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa nani? Wa Mungu. Hebu rudia kidogo. Na kujua upendo wake,
Anasema na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Hebu sikia, kujua upendo wake Kristo.
Kristo.
Kama utajua upendo wake Kristo, kitu ya kwanza, kama utajua upendo wake Kristo, hakuna siku hata moja utaona kwamba Mungu ako kinyume na wewe. As long as utajua upendo wa Mungu namna ulivyo kwako, hakuna siku hata moja, hata ukilala njaa, hata ufutwe kazi leo, hata ugonjeke leo, hata ufiwe leo, hakuna siku ambayo utaona kwamba Mungu anakupiga. Na ndio nimesema kwamba huwezi kufika ama kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. So kwani endelea, anasemaje? Na ufahamu? Yeah.
Anasema upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi.
Upita ufahamu, upendo wa Mungu unapita ufahamu watu walio nao. Maana watu kama hujaelewa upendo wa Mungu kwa kina, my friend, ndio utakuta kwamba unaanza kumlaumu Mungu kwa kile ambacho unapitia. Just imagine mtu ni maskini analaumu Mungu. Yaani analaumu Mungu ati kwa umaskini wake. Surely. Na kuna mwingine pale hata ni mlevi, lakini pesa ako nayo kama hata hajui apeleke wapi. Unaona hujatimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Malizia. Nasema aje? Mpate.
Mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Wakati ambapo utakuwa na ufahamu sahihi wa kile ambacho Kristo amefanya, wa Mungu ni nani? Yaani Mungu ni nani kwako? Ni nini anayeweza kufanya na nini ambayo Mungu hawezi fanya? Utaweza kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapo ndio utaweza kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Lakini sina maana kwamba wewe hujatimilika katika wokovu wako. Katika wokovu wewe umetimilika, kwamba wewe hujabakia. Lakini kile ambacho nazungumza hapa ni kwamba ni katika utimilifu huu ni kwa kile ambacho tunaona hapa. Uweze kubainisha what God can do na kile ambacho hakihusiani na yeye. Hiyo ndio kutimilika. Sema kwamba kwa hivyo ukiangalia hapo, issue kubwa ni maarifa ya kujua. Ukiangalia hapo, hapo wapi? Hapo wapi? Hapo kwa hiyo umesoma. Usichanganyikiwe. Nasema kwamba nilisema mtu asipokuwa na maarifa ya Mungu sahihi hawezi kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Na tumeelezea utimilifu huu ni katika ni wapi ama ni nini. Kwa hivyo ukiangalia hapo ambayo ni angalau hiyo Efeso hiyo nazungumzia, usichanganyikiwe. Ukiangalia, kwa hiyo ukiangalia hapo issue kubwa ni maarifa ya kujua. Kujua nini? Upendo wa Mungu jinsi ulivyo, hiyo ndio ambayo imesomwa hapo. Hiyo issue kubwa hapo ni kujua. We need to know. It's the knowledge. The big problem here is only the knowledge. The knowledge in our mind. The moment that we have that knowledge, the perfect knowledge in our mind, automatically we will not have any issue in our life. Na tutakuwa na utimilifu wote wa Mungu.
Ni refu sana lakini wacha I'm trying to find somewhere ya kumalizia. So nimesema kwamba issue kubwa hapo ni kujua, ni maarifa ya kujua. Issue kubwa hapo ni maarifa ya kujua, maarifa ya kujua. Hapo ya Efeso 3:19 ndio nazungumzia issue. Muamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Muamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Any believer, wakati wote muamini yoyote asipokuwa kiroho. That's why nilisema kwamba unapookoka lazima uone unakuwa kiroho. So muamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Ataishi nje ya uhalisia wake ama nje na uhalisia wake. Muamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Ataishi nje na uhalisia wake. Ataishi kama mtu wa kawaida tu. Mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Ataishi nje na uhalisia wake. Ataishi kama mtu wa kawaida tu. Now that is very bad. My friend, you are not supposed to live like a normal person. You are not normal. Wewe uko zaidi maana na huu normality haina maana kwamba eti wewe uko na macho tatu mwingine wako na mawili. Unajua huu kawaida, hii normality haina maana kwamba eti wewe unaweza beba hii kitu na kidole moja uinue hivi alafu mwingine hawezi. Hiyo normality. I'm not referring to that normality. Naposema wewe si wa kawaida, utaishi kama mtu wa kawaida, ni kwamba mtu wa kawaida pale nje mfano anapoona kwamba kuna mambo yake haiendi sawa katika maisha yake, anaona kwamba nyota yake imefungwa, anaona kwamba alirogwa. Anaanza kwamba kwenda kutafuta wale ambao ni mahiri, wanaitwa si wachungaji mahiri wa kuokoa nyota. Sasa anaenda kuwatafuta. So alafu na wewe pia unataka kuishi kama wewe si wa kawaida bana. Leo ni huyu kawaida. Si kwamba ati wewe huwezi gonjeka na wengine wanagonjeka maana wewe si wa kawaida. Si huyo kawaida tafadhali. Ni ukawaida katika ufahamu. Ni ukawaida huu ni katika maarifa, ni katika hekima ya kumjua yeye ambaye ni Kristo. Haleluya. So usipokuwa na maarifa, mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda, hawezi kuwa na matunda. By the way, kama hujakuwa kiroho huwezi kuwa na matunda. Ndio utakuta mtu anakaa tu ako tu, yani haelewi nyuma wala mbele, yani abainishi, ako tu. Matunda haya kwa saa ya matunda. Sawa, tuendelee sasa kidogo tu nikimalizia. Nachatafuta mahali pa kumalizia lakini namalizia. So nimesema kwamba mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Ataishi nje na uhalisia wake. Unajua mwamini anafaa kuelewa uhalisia wake katika Kristo. Lakini kama hutakuwa na maarifa, hautaelewa. Hadi utakuta kwamba utaishi nje na wewe na nje na uhalisia wako. Outside your status. Alafu baadaye ataishi kama mtu wa kawaida tu. Hebu nisomee kifungu cha mwisho wa Filipi 1:9. Philippians chapter 1 verse 19. Wa Filipi 1:19 yasemaje?
Wafilipi 1:19
God, sorry, ni 19 ama ni 9? Uzama 9.
9 anasema hivi: na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenyu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Unasikia? Anasema ni 9, sio 19 tafadhali. Kama ulikuwa umeandika 19 ni 1:9, 19 wa Philippians chapter 1 verse 9. Nasema, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. So tunaona kwamba umeona hili neno katika hekima na ufahamu wote. Unaona ile neno Anasema kwamba katika hekima na ufahamu wote. Hii ni issue ya maarifa. Huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Yaani nataka uangalie hiyo amesema hapo. Hiyo Paulo anazungumza hapo akisema kwamba amesema kwamba na hii ndiyo dua yangu. Dua yake ni kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu. So unaona hili neno katika hekima na ufahamu wote hapo. Hii ni issue ya maarifa. Kwamba huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Haya maarifa, the moment that haufundishwi, huwezi kuwa na maarifa. Licha ya kuwa dua yake, dua hii ya Paulo haikuwa kwamba yeye anaomba pia wakati ambapo hafundishi. Alikuwa anaomba bado, yani katika fundisho. Dua yake ni katika fundisho. Anafundisha ili kwamba mtu akuwe na maarifa katika fundisho, si katika kuomba, si katika maono. Mtu hawezi lala alafu amkia ako na maarifa. Huwezi ota kwamba tumelala alafu wote ukiamkia uko na maarifa. No, ni katika fundisho. That's why you need to have a local church. You need to have a church where you fellowship, where you commit yourself, where you serve the others. Hallelujah. So nasema kwamba hii ni issue ya maarifa. Huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Huwezi lala uote alafu uamke ukiwa na maarifa. Utakuwa mjinga by the way. Unakuta mtu analala alafu anasema, mimi nimelala usiku nikiwa naota nikaona Mungu amemwaga maarifa juu yangu ama ndani yangu, nikaona nikifundisha, nikaona sio nikiza. Hiyo ni ujinga na ni upumbavu ulio nao na haiwezi tendeka milele na milele. Hiyo haiwezi. Tulale. Hiyo ni kuwa mjinga. Yaani utakuwa mjinga kama ufundishi. So you need to be taught. You need to be taught in order to have the knowledge, in order to be perfect in the knowledge. In order to be perfect, you need to be taught. Na kufundishwa nini kwanza? Si bora fundisho. Si bora fundisho, ni fundisho bora. Kuna bora fundisho na kuna fundisho bora. So ili ukue katika maarifa haya, si katika ndoto, si katika maono, si katika kuwaza, ni katika fundisho bora. Fundisho bora na sio bora fundisho. Nashukuru sana. Tufikia pale. Nashukuru kwa muda wako.